Bwana Ally Kamwe amepata maswahibu kwenye mechi ya CR Belouizdad. Kama mwanamchezo mwenzetu umezungumza naye, umemtembelea, ama una neno gani kwenda kwa mtani mwenzako? Furaha ilizidi kipimo.
Kwanza nilivyosema awali nimshukuru sana Mungu. Namna ambavyo Ally Kamwe unavyomuona kwenye kazi yake na maisha ni vitu viwili tofauti. Ali ni kijana mdogo, kijana muungwana sana, kijana mtaratibu sana, kijana msikivu sana, mkiwa nje ya maiki, mkiwa mnasalimiana kidogo. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, nilipopata tatizo binafsi huwa nastuka. Lakini bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu nimezungumza naye leo kwa njia ya simu, ameniambia kaka naendelea vizuri, kikubwa mnaendelea kuniombea Mwenyezi Mungu. Lakini nimwambie Ali, unapokuwa msemaji wa hizi timu na ukawa msemaji timu yako iko robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, unakwenda kuzungumzia maana yake timu 8 katika bara zima la Afrika, lazima uwe strong. Wakati analeta focus, alafu mentality yake anafikiria timu inaweza kwenda robo finali, cha kwanza alitakiwa maisha kumpigia simu Ahmed Ally kumwambia msemaji unatakiwa uishi vipi katika hiyo nyanja. Sasa kaingia kichwa kichwa akuuliza, kavuzimia, kafa.
Na kwa nchi hii ni Ahmed Ally pekee ndo anajua robo finali na ladha gani, si ndio?
Na ndio maana nikasema alitakiwa huyu akaulize, huyu bado mchanga.
Bwana mteke mteke huyo.
Pa! Kaonja kifo, Mungu akamwambia msiba wako bado, kastuka karudi duniani.
Sasa kuna inasema kama alibeba vifaa vya timu eti kweli?
Bana.
Au furaha tu ile kawaida?
Ngoja niwaambie, kwetu kule kuna ngoma fulani inaitwa Madogoli.
Wapi?
Wapi kwenu?
Kisiju. Madogoli wako watu wengi wanacheza. Alafu anapandisha mashetani anakuwa huyu mmoja.
Mmoja.
Anapewa mizigo anakuwa huyu. Na kuna dalili katika madogoli lazima ataonekana kwamba mizigo yote kabeba huyu. Mizigo alibeba Ally Kamwe siku hiyo.
Bwana Kisugu,
Bwana mzidi Ally Kamwe. Ally Kamwe na kazilai. Pu! Sasa nikupeni siri. Kamuulizeni mzee Mpili ndo alomuokoa. Alikuwa anaondoka yule.
Ilikuwa safari. Kwa mzee Mpili.
Kaka unabeba zima linapumua, ukikaa nalo kumekaa kama hela, ukikaa hivi linakufinya hivi. Ally Kamwe kaka hivi anafinywa hivi mara huu. Pu! Kuna muda unajua, ngoja nikwambieni.
Watu wakamwambia mzee Mpili zima zima switch.
Timu ya majini ni kweli.
Tunarudi kule kule tena.
Na ukitaka kudhihirisha timu ya majini, nenda kaangalie mpira wa juzi ulivyokuwa unachezwa na magoli yanafungwa.
Ilikuwa sio magoli ya
Iye mtumia kwenda kutoa taulo kwa kumtumia Shomari Kibwana, ndio amemtumia kwenda kumfunga Belouizdad. Nyinyi mlikuwa mashahidi, Shomari Kibwana akuambiwa kule Chamazi Complex akatoe taulo.
Na
Walivyotoa taulo goli 5 kupata goli.
patikana.
na hiyo juzi nani toa taulo?
Wamekuja na staili nyingine ya kumpa Ally Kamwe.
Mzigo tembea nao.
Goli la 4 pana eji.
Zile tano za Simba zile, nani alipewa mzigo?
5 za Simba nani?
Simba anapigwa tano na Yanga pale.
5-1.
Nani mzigo ulikuwa kwa nani?
Hilo swali kabla sijalijibu. Kwanza tuanze 2012 Yanga anapigwa 5. Nijibu hilo alafu nijibu na hili.
Kwanza.
Kwa sababu haya, ngoja.
Umesikia?
Mbona unazungumza mambo ya mzigo sasa hivi?
Kisugu, nisikize.
Maana yangu ya maswali yanafanyaje? Yanafanana.
Sawa.
Sawa? Ili tuende sawa. Mimi nitalijibu hili, liko lizikae sawa. Kwanza tumtafute 12 aliyopiga goli 5, alafu baada ya kurudi zile tunafanyaje?
Tunasogea.
Unajua, ngoja nikwambie, kuna vitu vingine ni ushamba.
Kisugu, subiri kwanza.
Ushamba.
Kisugu.
Kuna vitu vingine ni ushamba.
Hajakubali mwenyewe.
Kisugu, sikiliza kitu kimoja. Tusirudi nyuma sana. Swali letu linabezi kwamba Yanga kushinda hizo 5-5. Sio Yanga kufungwa. Yanga ikishinda maana kuna taulo, sikuna wakina Ally Kamwe wamebeba mizigo. Sisi tunarudi Yanga alimfunga Simba 5-1. Nani alibeba mizigo?
Wana staili yao kubadilishana hawa. Timu ya majini.
Walitumia staili gani siku ile?
Ile ilikuwa staili gani ile? Ile ni muhimu sana tuijue.
Staili twendeni msinione. Ile staili inaambiwa inaitwa twendeni msinione.
Msinione.
Wakakaa huko juu wakafanya mambo yao. Sisi tukakubali matokeo. Inaitwa fanyeni msinione.
Kimya kimya.
Ndio inaitwa ile.
Kwa hiyo Mayele amelalamika kweli.
Hii brother, unajua kuna vitu vingine waandishi. Sio uchonganishi, tuzungumze wazi. Kile kitendo alichofanya Shomari cha kawaida. Shomari Kibwana.
Lakini
Ngo usende, lakini ni cha kawaida.
ndio nasema sio cha kawaida sababu ni matukio ambayo hayatoki kwenye michezo, sio kawaida, sio kawaida.
Sasa mtu kakaa kwenye benchi, ngoma kile kipiga imekula chuma, kila kipiga imekula kamba, kila mtambaa panya katoka yule, unajua alikuwa chezi siku ile kwenye listi. Katoka kwenye nini? Kwenye benchi, akachukua ile taulo, pu, kalitupa. Alivyotupa taulo amechukua dakika 5.
Imo.
Inamaanisha nini?
Ushirikina.
Au tuseme watu wa Mungu.
Hawa wachawi.
Subiri kwanza, hapo hapo Kisugu. Wewe unaamini kwenye mpira wetu Simba, Yanga, Azam na timu nyingine zote katika ligi yetu ya NBC, Zambwambwa wanatumia
Kasoro Simba waondoe kwa wao.
Simba
Waondoe kwa ubora wao.
Simba kachoma uwanja South Africa na faini juu kibunda kama hivi, nundu faini nundu ya kimataifa kule.
Shida yako isike siku ile ulikuwa hujaona vizuri, lile lilikuwa vumbi tena ile chaki ile.
Vumbi la Kongo.
La chaki.
Inonga likuja nalo lile.
La chaki wachezaji wa Simba walivyokuwa wanaruka ruka pale wanapiga nani dua likatoka pap.
Wameka kichungu.
Sawa? Lakini nataka niwaambie kuna muda mwingine lazima tuzungumze ukweli.
Ule moto.
Simba tumefanya mambo makubwa sana kwenye nchi ya waandishi, tupeni support. Lakini naendelea kutupa support.
Kuna
Nendeni mkatusemee.
Lipi unataka sisi tuseme?
Nendeni mkawaambie nyinyi bado mnatakiwa kwenda kujifunza kwa Simba Sports.
Lakini hapo hapo Kisugu, katika namna ya jinsi ya kujifunza. Juzi uwanjani nilikuwa nimemsikia kuna shabiki mmoja wa Simba alisema kwamba haya maendeleo ya Yanga wanaoyapata ni injinia. Sisi kama Simba ingekuwa kuna sehemu ya usajili tungemsajili injinia. Je, katika sehemu ya uongozi mna la kujifunza nyie?
Mshabiki gani huyo?
Ni shabiki wa Simba.
Nani?
Tuachane na jina lake.
Unajua, ngoja niwaambie,
Tuzungumzie kama maoni yake.
kuna muda mwingine yawezekana ukamwona chui ukasema Simba. Inawezekana ukamwona chui ukasema duma, kwa sababu rangi wanafanyaje? Wanafanana. Kuna kikundi cha watu watatu wachache wapuuzi sana, wanajaribu kuitumia nembo ya Simba kuidhalilisha brand ya Simba ambayo watu wanaipambania usiku na mchana. Mwanachama wa Simba wa kweli ni sawasawa na baba wa kweli kwenye familia ambao watoto wanajua kipindi cha shida, wanajua na kipindi cha raha. Simba tumekuwa ungwana, Simba tumekuwa wastaarabu, lakini kwa sababu ya matukio yanakwenda yanazidi kuongezeka, tutaingia mtaani, tutapambana ili kuhakikisha kwamba brand ya Simba haidharauliwi. Kuna mtu anaitwa Mchome.
Saidi Mchome.
Sikutaka sana kumzungumzia na wala sipendelei kumzungumzia, lakini tunamwambia anaichafua brand ya Simba.
Kwani Mchome anaichafua?
Na Mchome anatakiwa ajue dunia ya Mwenyezi Mungu aliyetengeneza itakuwa na mwisho. Na naamini mazungumzo na kwenda kuikashifu Simba itafika mwisho.
Lakini hapo hapo Kisugu.
Haya maneno unataka kuzungumza kuyaficha, lakini moja aliyezungumza ni yeye Mchome. Lakini kwa sababu waandishi anakupeni content, mnaona ni mtu bora, wakati ya kuwa brand ya Simba inadhalilishwa. Sisi Simba tujakataa kusemwa, tujakataa kucharula na Yanga, kwa sababu tunajua ndio watani zetu. Lakini usitumie nje nguo za Simba, usitumie jezi za Simba kwenda kuidhalilisha Simba.
Lakini Kisugu, shabiki wa Simba sawa ni Simba kindakindaki na ni mwanachama, akizungumza sehemu ya mafanikio ya sehemu nyingine, tumchukulie ni mtu tofauti.
Kuna mafanikio katika nchi hii. Kuna timu wamefanya mafanikio kuipita Simba. Wewe nitajie mimi uchukue 20,000. Wewe si mwandishi, una rekodi nzuri kuliko mimi. Niambie, kwenye mashindano ya kimataifa kwenye nchi kuna timu ina rekodi nzuri kuipita Simba?
Hakuna. Sasa
Tulia isike. Usichachawe.
usinitulize mimi nataka
Usiwe kama bisi lilokuwa kwenye mashine au nakukela.
usinitulize nicharukwe. Tumeona kuna mwanachama mwenzetu anaitwa GB60 amezungumza kwamba Yanga ikifanya hichi anakwenda anahamia Yanga. Ndio nataka kumaanisha ndio makundi hili.
Mimi nafikiri swali hilo ataenda kulijibu mwenyewe. Nende mkamuulize kama Yanga au bado. Mimi kumzungumzia GB 64 alisema atakuwa Yanga, nafikiri wa pili kwanza atakuwa mara wa kwanza, GB atakuwa ngapi? Sio? Kwa hiyo kama amekwenda Yanga kutokwenda Yanga, hilo jibu anajibu yeye mwenyewe. Hivi kweli mshabiki wa Simba uliyekamilika unaweza ukasema akichukua ubingwa NBC mimi na Yanga? Maana yake wewe ilikuwa ile timu yako ilikuwa inatafuta namna wa kwenda tu. Hakuna mshabiki wa kweli anaweza kusema kwamba mimi nahamia timu hii.
Lakini Kisugu, unataka kuniambia Saidi Mchome yule sio Simba ni Yanga?
Ni Yanga. Ni Yanga. Na mwambieni Mchome. Sikiza nikwambieni.
Tuambie.
Kisugu amesema sasa mwisho.
Mbona mnamtishia
Nendeni mkawaambie wana Simba wamechoka. Tunamhitaji Mchome aiseme Simba akiwa amevaa jezi ya timu yake.
kwamba Mchome sio Yanga, sio Simba?
Avae jezi ya Yanga afa iseme Simba.
Avae jezi ya Yanga aiseme yuko huru.
Lakini asivae jezi ya Simba akasema
Brother. Brother, kwanza niwaambie waandishi wa habari hapa.
Muda si mrefu tutakuwa toe ushirikiano kupitia huu Mchome.
Waandishi tutaumia.
Nyinyi ndio mnatengeneza sosi, brand ya Simba inakwenda kukashifiwa na mtoto mdogo tu. Itafika mahala unasema kama mbwai na iwe mbwai.
Kwa hiyo kuwa shabiki wa Simba inapotokea sehemu yote changamoto inabidi ufe nalo, usizungumze ukweli.
Taurati imefundisha. Yesu siku moja alikaa na wanafunzi wake akamwambia, angalieni sasa yusaa yaja, mwana wa damu atasalitiwa. Petro akasimama akamwambia, Bwana, hili halitawezekana kwa mapenzi yake. Hapa nataka nikufundisheni mapenzi yakoje ya mtu unayempenda kweli. Petro anabisha aliyakuwa anajua huyu ana uwezo mkubwa na ana maono, kwa sababu anapokea maono kutoka kwa nani? Kwa baba yake. Yesu akageuka shingo akamwambia Petro, shetani rudi nyuma yangu, kwa sababu yafuate ya Mungu yafuata nini? Ya wanadamu. Isiki nisikilize sana mimi kunijua unapata bahati kubwa. Hapa inaonyesha namna Petro alivyokuwa anaonyesha mapenzi yake kizati. Upande wa Islam samani kidogo wasipendi kuzungumzia mambo ya dini. Mtume Muhammad alivyokufa maswahaba akaambiana, jamani mtume ameshafanyaje? Akatoka sahaba mmoja kwa mapenzi yake akasema mtu atangaze kama mtume kafa ni mkate. Hapa na kuonyesha mapenzi, mtu unatakiwa upende unachokipenda uwe kweli kweli.
Kwa maana yake linalotokea ndani
Ukipende kwenye shida ya raha na ukipende kwenye shida na nini? Na raha.
Kwa hiyo maana yako kwamba Mchome linatokea ndani ya Simba yake asilitangaze.
Sasa wewe, sasa mtangazaji nisaidie, lini wewe umetangaza shemeji kwa bahati mbaya kalala kasahau kitanda kutandika, alafu ukaenda ukachukua maiki ukaambia watu leo mke wangu akutandika kitanda.
Kenalo.
Ushawahi kufanya? Kwa sababu una mapenzi ya kweli na mapenzi ya dhati.
Kwa la mwisho kumwambia Mchome
Aendelee na kazi yake.
aendelee tena.
Aendelee na kazi yake.
Sisi ni people. Sisi ni people.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna bamba.